Okay, kama kawaida mechi imeisha na kila kitu kimejulikana, nani anasonga kwenye hatua ya robo fainali, nani ameishia hapa na nani amerudi nyumbani akiwa na majonzi. Niko na bidada hapa, naona amevaa jezi ya Manchester United, japo na yeye pia Manchester United ni wale wale, ni kama Simba, anacheza anapambana kuhakikisha ya kwamba anapata ushindi wa alama tatu, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani kwa upande wake. Mambo vipi?
Poa. Niko poa sana.
Manchester United.
Manchester United tuko nafasi ya saba pasi na shaka sasa hivi.
Nafasi ya sita.
Sita, yes. Yeah.
Lakini nafasi ya sita ni mbali sana. Nafasi ya sita ubingwa vipi? Na watoto wadogo sana wamewakazia na kuku wengine wanawazabua vipi?
Mimi sasa hivi naipenda na mapenzi nayo, siwezi kuiacha hata kama iko vipi. Tunajua kwamba sasa hivi Liverpool ndo anaongoza.
Ni Arsenal.
Alafu Liverpool, lakini Man City nafasi ya tatu. Hawa Manchester United, Man U wenyewe sisi tunajipa moyo, tunaamini timu yetu itafanya vizuri zaidi.
Unaamini ya kwamba timu yenu itafanya vizuri? Tumeona kwenye mechi ya juzi watu wengi sana wakawa wanasema kwamba Onana sio golikipa bora, na ukitazama aliokoa alisave mipira mingi sana. Kwa upande wako hili swali unalizungumzia vipi, japo watu wengi sana wamekuwa wakisema kwamba Onana sio golikipa mzuri?
Mimi naweza nikasema Onana watu wanavyomsema sivyo. Unajua kama ndugu zako hawafanyi vizuri, wale ambao wanakutangulia kwa maana ya mabeki, wewe peke yako hautaweza.
Unataka kuniambia kwamba beki ya Manchester United pale ni kama ya Simba? Ukuta wa Yeriko.
Ya Simba hapana, Simba imezidi, hapana.
Ya Simba?
Imezidi.
Ya Simba?
Imezidi.
Kuna kamsemo kamoja hivi rafiki yangu aliwahi kuniambia, ukimwona mtu amevaa jezi ya Manchester United jua huyo ni Simba.
Sio kweli. Mimi sio Simba.
Wewe ni timu gani?
Sitaki kusema timu yangu ila mimi sio Simba.
Ah, wewe ni Yanga.
Hapana, mimi sio Yanga.
Wewe ni mzalendo.
Mimi ni mzalendo.
Wewe ni mashujaa.
Of course yes.
Mapigo na mwendo.
Ndio.
Mapigo na mwendo kweli?
Ndio, ndio maana niona nimekuja hapa nikakava story ya Mashujaa in search. Nimekuja kuwa mwangalie. Nilikuwa mshangiliaji wa Mashujaa. Yes.
Okay, sawa, tuachane kwenye hizo stories za Manchester United. Vipi turudi sasa kwenye jambo letu hili la leo. Dakika 90 za uwanjani zimemalizika 1-1 na matuta pia yakaamua nani aende kwenye hatua ya robo fainali, nani anaishia hapa. Na Simba pia amenyolewa kwa mara nyingine tena baada ya kutoka Cairo International kule Misri baada ya kupokea kichapo cha goli 2-0 moja pale Benjamin Mkapa. Kwa tathmini yako, dakika 45 za kwanza Simba walifeli wapi au mapungufu yalikuwa wapi kwa Simba na ubora zaidi wa Mashujaa ulikuwa wapi?
Naweza nikasema katika dakika 45 za kwanza kabisa Mashujaa alikuwa amemiliki mpira kwa asilimia kubwa. Kama ni 100 basi nampa 95. Yaani kama ni mimi nampa asilimia hizo kipindi cha dakika 45 cha kwanza. Mimi kinachowaua Simba ni forward. Hawana mshambuliaji na mfungaji.
Kwani mshambuliaji na mfungaji ni watu wawili tofauti au vipi?
Ni mtu mmoja. Naweza nikasema kwamba ushambuliaji ambao wanafanya mtu yule ambao ana forward hawezi. Tumeona kwamba Jobe amekosa nafasi, ametengenezewa nafasi nyingi sana, mipira amepewa mingi sana. Yaani ni kama umemtafunia mtoto chakula lakini kumeza imekuwa ni changamoto. Ndio imekuja kwa Jobe kwa dakika 45 za mwanzo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mwalimu angemwanzisha Fred Michael, yawezekana Simba wangemaliza mchezo ndani ya dakika 90, kwa sababu kipindi cha pili Fred Michael ameingia uwanjani, mchezo ukabadilika. Naweza kusema kwamba sababu aliyoifanya mwalimu imesaidia kupatikana goli la kwanza.
Mimi naweza nikasema hata asingeingia yule, lakini Boko bado anahitajika kwenye huu mchezo.
Umesema kwamba Boko bado anahitajika, lakini Boko hatujamuona kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Simba na zile za chini chini. Of course sio za chini chini, Boko ni official, ni kocha na ana diploma ya ukocha, na ukitazama pia hata kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, Boko hatukumuona, na watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Simba endapo wangemtumia mtu kama Boko wangepata ushindi nyumbani na ugenini. Kwako wewe umesema kwamba Boko bado anahitajika. Boko pia amezeeka au amechoka? Wana Simba wanasema amechoka.
Wanasema ng'ombe hazeeki maini, yoyote yule. Mimi naamini angeweza kwenye hii mechi kwa sababu alikuwa na ile anaamsha kubwa ambayo inapatikana. Wewe mwenyewe umeona katika mechi ambayo ulikuwa unaiangalia leo hivi. Japokuwa ametoka Jobe akaingia Michael, nini kimefanyika? Japokuwa ameongeza morali kidogo, lakini timu bado ilishindwa kupata matokeo halisi.
Bao la kusawazisha kipindi cha pili limekuja mara baada ya Mashujaa kupata kadi nyekundu. Lakini pamoja na hayo, uzidifu wa mechi, yani mechi walikuwa bado Simba wanaelemewa. Lakini kosa kubwa ambalo walifanya Simba, nikianza kwa Simba, baada ya kuwatoa Chama, kumtoa Saido, mechi ikawa imepoa. Yani ikawa haiendi mbele. Mipira ikawa inachezea, inagonga, inagonga, yani haiendi mbele zaidi. Unaona kwamba Saido, Kibu naye alifanyiwa sabu, lakini pia Chama tukaona kwamba ile sabu waliofanya wakamuingiza Kanuti, kwa maana ya kwamba kumtoa Saido ambaye alikuwa anacheza kwa kiasi kikubwa, japokuwa amekosa magoli mengi. Ninaweza nikasema kwamba imekuwa ni changamoto ya wao kukosa ushindi wa siku ya leo.
Kusema ya kwamba sabu ya Saido ilikuwa ni sabu ya kukurupuka kwa kocha baada ya kukosa magoli matatu mfululizo.
Nafikiri ni shinikizo la mashabiki. Kama ulikuwa pale uwanjani, mashabiki walikuwa wanapaza sauti, kocha mtoe Saido, kocha mtoe Saido. Lakini mi nafikiri ilikuwa haina haja, ilikuwa ni utulivu unahitajika na muda ndio ungesema dakika 90.
Sawa, tumeona kikosi cha Simba si mara ya kwanza kufanya makosa ambayo tumeyaona leo hapa uwanjani. Kipindi cha nyuma walikuwa wanasema kwamba mabeki wa Simba hawapo makini na kazi yao, wanapanda sana. Tukimzungumzia mtu kama Inonga na Che Malone, yani hakuna mtu aliyekuwa anamtuma mwenzake. Inonga alikuwa akipanda na huyu pia anafanya nini? Anapanda, na maana wote wanapanda kwa wakati mmoja. Lakini kwa siku ya leo Inonga hakuwepo kwenye mchezo kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake. Alipata majeraha Cairo International kwenye mchezo wa Al Ahly. Tumemwona leo Che Malone pamoja na Kennedy Juma. Ule muunganiko wao, muunganiko wa Kennedy Juma na wa Che Malone na muunganiko wa Inonga na Che Malone, upi ni muunganiko mzuri zaidi kwa Simba?
Nafikiri ni Inonga, nampa Inonga. Inonga unajua wakati mwingine sio yule mtu ambaye anakurupuka. Tumeona pia, japokuwa tunaweza tukasema kwamba kwa sababu hili limetokea, si wapi kuanguka sana. Wamejitahidi kwa kiasi chake. Wamejitahidi. Tunajua kwamba Inonga alikuwa amechoka kwenye mechi ambayo iliyopita na alifanya makubwa sana kwenye mechi dhidi ya Al Ahly. Tunaona kwamba hata leo asingeweza kuwepo. Lakini si ukubwa ambao naweza nikasema akiwa Inonga yupo anapush.
Umesema kwamba alifanya makubwa sana kwenye mechi ya Al Ahly, lakini tuliona pale Benjamin Mkapa Inonga huyo huyo alikuwa ni chanzo cha goli la kwanza. Lakini pia Cairo International unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya, ilikuwa ni mistake kubwa sana kama isingekuwa umakini wa Ayubu.
Mimi nafikiri katika michezo kama mchezo hizo mistake huaga zinatokea, yani huaga zinatokea tu. Beki hawezi kuwa muda wote yuko perfect. Yani muda wote kuwa perfect, hiyo ni uongo. Angalia, kuna muda unachoka kwa sababu mara nyingi anakuwa hana muda wa kupumzika. Tukiangalia beki ambao amewekwa leo ni amepata muda mzuri wa kupumzika. Unaona, Inonga anacheza mechi mfululizo, anacheza mechi mfululizo na anafanya kazi kubwa, anakutana na vigimbi, anaweza kusema ni watu ambao visiki. Kwa hiyo ni lazima kazi ambayo anaifanya kwa kweli ni kubwa. Mi siwezi kumlaumu Inonga.
Sawa, Aprili 20 pale Benjamin Mkapa kutakuwa kuna dabi ya watani ya Simba na Yanga. Kwa haya mapungufu ambayo tumeyaona kwa siku hii ya leo, ukipewa nafasi ya kumshauri Mwalimu Benchika, utamwambia afanyie kazi eneo lipi? Eneo la ulinzi, eneo la ushambuliaji au eneo la umaliziaji?
Eneo la umaliziaji. Mfano kama leo Simba wametengeneza nafasi nyingi kama 10, kama yani 10 zinafika, nafasi nyingi zimetengenezwa, ila pale pale tunarudia forward amekosekana, finishing, mtu anaenda kufinish pale amekosekana. Kwa hiyo ni vizuri sasa hivi wapeane mazoezi ya kufanya mazoezi, mtu wa kufinish pale ni nani, na sio ni mtu mmoja tu. Tunasema kwamba Simba ina kikosi kipana, lakini ukiangalia, ukimtoa Saido, ukimtoa Chama, ukimtoa Kibu Denis, Injini ya Simba hamna timu tena.
Injini ya Simba.
Umeona mwenyewe kumepoa, Mashujaa wako pungufu, lakini walikuwa kama wako wote.
Sawa. Una neno gani kwa mashabiki wa Mashujaa kwa siku hii ya leo? Wameondoka na ushindi, wanaenda kulala usingizi mzuri sana, na popote walipo kesho, hata kama wakichelewa makazini, ukiulizwa kwa nini umechelewa kazini, Mashujaa.
Mapigo na mwendo bana. Kwanza ni mpongeze afisa wa habari Wa Mashujaa FC amefanya jambo zuri. Kwanza mashabiki walikuwa wamejazana pale uwanjani, hasa dakika za mwishoni, kwa sababu unajua leo ni siku ya kazi, lakini wametenga muda wao. Kwa upande wa Mashujaa niweze kuambia kwanza nimpongeze pia Lusajo Mwaikenda. Watu walikuwa wanamsema lakini wanasema amezeeka, lakini yule jamaa hajazeeka. Amepiga pira biriani, pira nyama nyama pale. Yes.
Hilo pila biriani ni la Simba. Kuna pila nyuki, kuna pila biriani la Simba, kuna pila malengo la Simba, kuna pila nyuki la Tabora United.
Pira lenye malengo, na ndio maana tukaona kwamba lile goli ambalo walilipata liliwapa motisha wachezaji kuanza kucheza kwa uzuri zaidi.
Kwani Kigoma tunalima nini hasa? Kigoma tunalima nini hasa?
Ni pira wese.
Pila wese. Hapo sasa ndio umesema pila wese.
Wese.